Ulikuwa unalia? Kuna mtu alikupiga au ulikuwa tu una njaa?
Hata kama mtu angenipiga, wewe ungeweza kumpiga?
Hapana, lakini tu ningemwambia asikupige. Kwa nini akupige? Haya basi rafiki yangu, niambie basi kwa nini ulikuwa unalia?
Mimi nilikuwa na mawazo yangu.
Mawazo? Kwani chizi ana mawazo?
Sio kila chizi ni chizi. Wengine wanaamua kufanya uchizi kwa sababu machizi hawathaminiki.
Una maana gani? Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Snitch siyo mwana, japokuwa rafiki unafiki kwake kawaida. Ndugu na lawama wanataka ukikosa ukipata kwao ni shida.
Hiyo tabia imeanza lini?
Mama nisamehe.
Nikusamee nini wewe? Chakula kimepikwa kwa ajili ya bajeti ya kwetu. Unachukua chakula unapeleka nje, sehemu isiyojulikana. Ulimpelekea nani? Sina kuuliza. Ulimpelekea nje chakula?
Mama nisamehe.
Kwa hiyo unafanya kosa kutegemea msamaha, si ndio?
Hapana.
Nani akutuma uchukue chakula? Nani upeleke nje? Nani? We una baba wewe mpaka una baba wewe? Una baba wewe? Ole wako urudie. Kima wewe. Nakuja nikuue mimi. Una baba wewe hapa? Una baba anaoleta chakula hapa mkononi na kuletea wewe? Kumbe? Alafu wewe nimekuleta hapa kwa ajili ya kumwangalia huyu na kuangalia vitu vyangu. Isirudie tena tabia hiyo. Kuna beti kachukua Latifa kaondoka nacho. Latifa huu.
Lakini dada nilimkataza.
Lakini nini? Nimekuleta hapa uangalie vitu vya hapa na uangalie huyu mtoto. Usababishe na huu mwili, huyu ni mtoto. Kwa hiyo Latifa akichukua kitu hapa anaondoka nacho kwa sababu ni cha kwao, acha aende nacho, si ndio? Na kulipa mshahara kwa ajili ya kazi na mazingira ya nyumbani kutunza. Usiniambie bali lakini mkataze, na ukishindwa ungenipigia simu. Ole wako. Hii hali ijirudie. Hebu tokeni hapa.
Snitch so mwana, snitch so mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch so mwana, yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo yake huzuni. Snitch so mwana, snitch so mwana. Atajifanya mwema sana ukimpa kisogo ndo mwanya wa kukusema.
Dada, kwa hiyo pale mimi nilivyokuwa napiga wewe ndio umefaidika.
Kwani?
Sasa uliambiwa umwambie mama.
Singewaambia tu chakula kimemwagika.
Sio kama nimetumwa mdogo wangu. Mama alienda jikoni akakuta chakula kimepungua. Akaniuliza, "Rukia, chakula kiko wapi?" Kanibana bana, mimi nikabidi nimwambie ukweli. Latifa akachukua chakula.
Ndio hata kama dada acha umbea. Ila hata wewe ukiwa na shida ninaweza nikakusaidia. Lakini dada acha umbea.
Hata hivyo basi, kama anakosa mdogo wangu, naomba nisamehe.
Sio kama unakosa, ushankosea. Lakini dada acha umbea, na hata kama mimi nikimwona mtu yeyote ambaye ana shida namsaidia. Hata wewe ukiwa na shida tu nakusaidia. Usiku mwema, lakini acha umbea.
Snitch siyo mwana, japokuwa rafiki unafiki koke kawaida. Ndugu na lawama wanataka ukikosa ukipata kwao ni shida.
Nini sasa?
We, Cha wewe.
Nini? Nini hebu niache niondoke nimekwambia.
Hivyo Cha hivyo unajifanya taila wewe.
Hebu ndio.
Eh? Cha. Cha.
Nini?
Ina maana unielewi Cha?
Ah, nini?
Unaenda wapi? Ina maana ninavyokuuliza unisikia? Hivi Cha, kwa nini hutaki kunielewa? Si nimekwambia usiende huko unapotaka kwenda?
Hebu jaribu kuwa muungwana basi dadangu. Jaribu kuwa muungwana, eh? Mtoto watu umempiga mezima pale. Umeshinda hata kujitolea kwenda kumuona. Aya, leo hii nimejitolea mimi hapa nataka niende nikamuone, unanizuia. Sasa unanizuia nini? Eh? Unanizuia nini?
Kwa watu elewani siku hizi, si ndio?
Sio hatuelewani. Yaani wewe ndo unielewi mimi sasa.
Cha, rudi ndani.
Nini?
Rudi ndani.
Snitch mwana, snitch mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch mwana, yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo yake huzuni. Snitch mwana, snitch mwana. Atajifanya mwema sana ukimpa kisogo ndo mwanya wa kukusema.
Odi. Odi.
Wewe tena umesahau nini?
Shemeji, kwanza habari ya saizi.
Sijaziandika, naomba utoke. Naomba uende. Mimi sidhani kama kuna kitu umekisahau hapa ndani kwetu. Naomba uende.
Shemeji, mimi nimekuja kumuona mtu wangu. Eh? Ngoja kumuona mpenzi wangu shemeji.
Koma. Shemeji yako na? Shemeji yako nani? Kuna mpenzi wako humu ndani? Kuna mke wako?
Shemeji, usiseme hivyo. Eh?
Labda niseme kipi ambacho utanielewa wewe? Yaani mdogo wangu kaja kwako mnampiga kama mwizi. Eh?
Mpaka kazimia wewe na dada yako. Ni kipi kinaendelea labda? Unaweza ukaniambia? Hata mara ya kwanza nilivyokuita nilikuuliza na nikakwambia mimi ni mtu mzima. Kuna kitu kinaendelea wewe na dadako. Hauna toka wewe na dadako. Na hatujui.
Hebu tuachane na hizo habari shemeji. Hebu haya ni masuala ya ugomvi tu yametokea, tusameheane shemeji. Tuachane na hizo habari. Mimi nimekuja basi sawa. Naomba uniitie basi. Nakuomba uniitie.
Yaani mimi tu sitaki kukuona. Yaani yeye ndo kabisa hataki kukuona wala kuona unyayo wako ukiingia ndani kwetu. Yaani kifupi hakutaki tena. Ondoka. Alafu kuhusu ile barua uliokuja kutoa huku ndani. Ukiondoka na yenyewe itaondoka na wewe. Ndoa imeahirishwa, hakuna cha ndoa.
Shemeji jamani, naomba tusifikie huko jamani, tusifikie huko shemeji. Nakuomba tusifikie huko tafadhali, shemeji yangu. Tusifikie huko nakuomba. Tafadhali shemeji yangu. Basi nakuomba basi. Naomba umpe hata matunda shemeji yangu.
Hivi haya matunda angekufa mdogo wangu, ungempelekea nani? Unaweza ukayokota ukampelekea dada yako mkali.
Snitch siyo mwana, japokuwa rafiki unafiki kwake kawaida. Ndugu na lawama wanataka ukikosa ukipata kwao ni shida. Snitch sio mwana, snitch sio mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch sio mwana, yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo yake huzuni. Snitch sio mwana, snitch sio mwana. Atajifanya mwema sana ukimpa kisogo ndo mwanya wa kukusema.
Vipi mwenzangu, mbona kama una hasira?
Sio cha. Katoka huko wangu wangu, nimekuja kumuona Rehema.
Sasa dada, si mwache tu apite.
Wewe tena. Akapita akaenda wapi?
Si akaja kuniona?
Kukuona kama nani yake labda.
Dada, kwa hiyo yule mjui kama mimi ni mchumba wangu.
Angejua kama wewe ni mchumba wake angeruhusu dadake akupige vile? Angeruhusu.
Lakini dada yeye hahusiki na chochote. Ungemwacha tu akaja kuniona.
Tutajuaje kama katumwa na dadake? Mimi ni dada, nakupenda mdogo wangu. Yaani utambui hilo kwa nini? Ha?
Dada una dhambi sana.
Wangekuua.
Dada una dhambi wewe.
Wewe tena. Mimi nina dhambi.
Snitch sio mwana, snitch sio mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch sio mwana, yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo yake huzuni. Snitch sio mwana,